وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Mohammadyn وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الحق تبارك وتعالى: الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. Suratul Baqara aya nambari 229 na 230. Hii ni majlisi ya pili katika kuzifasiri aya hizi, ambapo tulieleza kwenye majlisi ya kwanza kwamba aya zimebeba mambo makuu kadhaa. Jambo la kwanza ni kuhusiana na idadi za talaka ambazo ni talaka rejea na maelekezo ya sheria kwenye talaka hizo, kama itatokea hiyo rejea au itatokea kuachana kabisa, ni yapi ambayo wanandoa hasa mume anatakiwa kuyazingatia. Lakini kadhalika jambo kuu la pili katika makuu yaliyomo kwenye aya hizi ni masala mazima ya mwanamke kujivua. Kisheria inaitwa al-khul'u, kujivua. Tutaziona hukumu zinazohusiana na suala hili la kujivua, lakini mwisho aya zikaturudisha kwenye masala ya talaka, lakini kwa kutuelezea talaka ya mwisho ambayo amepewa mwanamme, ambayo ni talaka ya tatu. Ikiwa itatoka hiyo talaka ya tatu, ni hukumu gani ambazo zinahusiana na talaka hiyo ya tatu? Kama ilivyo kawaida, tupate tarjama fupi ya aya hizi, kisha tuanzie kwenye kipengele tulichokomea kwenye majlisi iliyotangulia. At-talaqu marratan, talaka rejea ni mara mbili, ni maana talaka ya kwanza na talaka ya pili. Fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan. Kipindi hicho mwanamke akiwa kwenye eda, kwenye talaka rejea, ni moja kati ya mawili. Fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan, ima mume abaki naye kwa wema au amuache kwa uzuri. Wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'a, wala si halali kwenu nyinyi wanaume kuchukua chochote katika vile mlivyowapa wake zenu, illa an yakhafa alla yuqima hudud Allah, isipokuwa itakuwa ni halali pale ambapo wanandoa wawili watahofia kwamba kwa kuendelea kubaki pamoja hawataweza kuisimamia mipaka ya Allah. Fala junaha alayhima fi maftadat bi, hapo hakuna ubaya kwa kile ambacho mwanamke atajilipia fidia. Tilka hududullahi fala ta'taduha, hiyo ni mipaka ya Allah, msiichupe. Waman yata'adda hududallahi faulaika humudh dhalimun, na yoyote yule atakayechupa mipaka ya Allah basi huyo ni katika wale madhalimu, bali hao ndio madhalimu.
In talaqaha, ikiwa mume atamwacha mkewe talaka ya tatu, fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra, huyo mke hatakuwa halali kwa huyo mume mpaka mke huyo aolewe na mume mwingine. Fa in talaqaha fala junaha alayhima an yatarajaa in dhanna an yuqima hudud Allah, ikiwa atamtaliki hakuna ubaya kurudiana ikiwa ataona kwamba wataweza kuisimamia mipaka ya Allah. Tilka hududullahi, hiyo ni mipaka ya Allah, yubayinuha liqaumi ya'lamun, anaibainisha kwa watu wajuao. Kama ilivyo kawaida, tafsiri hii ni ya kuashiria maana kwa mbali, lakini haimalizi maana kabisa. Ili tupate maana ya kina na maana kusudiwa, ni lazima turudi tena nyuma kuyachambua maneno moja baada ya jingine. Kwenye majlisi iliyopita tuliishia kwenye maneno ya Allah azza wa jalla, wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'a, wala si halali kwenu nyinyi wanaume kuchukua chochote mlichowapa wake zenu kipindi hicho. Tukaeleza maana ya katazo hili, lakini pia tukaashiria kwa mujibu wa walivyoeleza wanachuoni kwamba lau mwanamke kwa roho safi na kunjufu atamtunuku chochote mumewe, basi itakuwa ni halali kwa mume kukipokea na kukitumia. Lakini mume asifanye hivyo, bimaana kumpokonya baadhi ya vitu alivyompa mkewe, asifanye hivyo baada ya kuwa wameachana, hakika itakuwa hajafanya vyema. Lakini kuna wakati ni halali mume kuchukua kile ambacho kinatoka kwa mumewe au kwa mkewe, afwan, kwa mujibu wa sheria. Wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'a, wala si halali kwenu nyinyi wanaume mchukue chochote katika vile mlivyowapa wake zenu. Allah anasema, na hapa ndipo ambapo leo tunaanzia, illa an yakhafa alla yuqima hudud Allah, wa tuqra illa an yukhafa alla yuqima hudud Allah, isipokuwa pale ambapo wanandoa wawili watahofia kwamba hawataisimamia mipaka ya Allah. Illa an yakhafa, ay an yakhafa zawjan, isipokuwa pale ambapo watahofia wanandoa wawili, mke na mume, alla yuqima hudud Allah, kwamba kwa kuendelea kubaki kwao pamoja kama mke na mume hawataweza kuisimamia mipaka ya Allah. Haya maneno naamini bado hayajaeleweka. Baadhi ya wanachuoni wanatanguliza maneno ya tafsiri ili haya yaeleweke vizuri. Wanasema hivi: ikiwa mke atamchukia mume kwa ubaya wa umbile lake au ubaya wa tabia zake, mpaka wanandoa wawili wakaingia kwenye hofu, mke anachelea kwamba nikibaki na huyu bwana kwa kuwa simpendi sitamtendea haki, na mume anahofia nikibaki na huyu mke kwa kuwa hanipendi huenda akanikera nami nikamwadhibu kwa kupitiliza. Ni maana ikifikia hatua hiyo hakuna ubaya mume kuchukua mali kutoka kwa mkewe ambayo ni mali ya fidia kwa ajili ya mke kujivua. Illa an yakhafa alla yuqima hudud Allah, haitakuwa halali kwa mume kuchukua katika mali ya mke isipokuwa pale ambapo watahofia wanandoa wawili kwamba hawataweza kuisimamia mipaka ya Allah, kwa sura hiyo ambayo tumeitoa. Kwa kisomo kingine ambacho pia kinasomwa na wanachuoni na ni kisomo sahihi, illa an yukhafa alla yuqima hudud Allah, itakuwa halali kwa mume kuchukua mali ya mke pale ambapo itahofiwa, sio watahofia wao mke na mume, itahofiwa na wengine, hakimu, kadhi, ndugu na jamaa wa wanandoa hao wawili, Baada ya kuwa wamepelekewa kadhia kwamba kuna sintofahamu, mke hampendi mume. Ikiwa wanajopo watahofia, ndugu wanaolijua jambo watahofia kwamba hawa wanandoa wawili hawataisimamisha au kuisimamia mipaka ya Allah, ikiwa imefikia hofu hiyo imewaingia watu, basi hakuna ubaya mke kujivua kwa kutoa mali na mume ataruhusiwa kuipokea hiyo mali. Ndio maana Allah anasema fa in khiftum alla yuqima hudud Allah, nyinyi ambao mnasimamia suala la wanandoa, mahakimu, wanafamilia na wote ambao watashirikishwa kwenye kadhia za hawa wawili, fa in khiftum alla yuqima hudud Allah, ikiwa mtahofia kwamba wakiendelea kuishi pamoja hawataisimamia vyema mipaka ya Allah, fala junaha alayhima fi maftadat bi, hakuna ubaya juu yao, hakuna dhambi juu yao. Bimaana hakuna dhambi juu ya mume, japo wametajwa wote wawili, na tutaona kwa nini wametajwa wote wawili. Tunajaribu kutoa picha ambayo itaeleweka kwenye kuielewa aya hii. Fa in khiftum alla yuqima hudud Allah, ikiwa mtahofia kwamba wanandoa wakibaki na ndoa yao watashindwa kuisimamia mipaka ya Allah, fala junaha alayhima fi maftadat bi, hakuna ubaya juu yao kupokelewa kile ambacho mke amekitoa kama fidia ya kujifidia. Ndio maana hapa wakasema wanachuoni, kinachozungumziwa hapa ni alkhul'u, kwa maana ya kujivua. Ukirudi nyuma kidogo kwenye aya hii pale tulipoanzia, Allah azza wa jalla amewaelekeza wanaume kwamba pale wanapoachana au wanapowaacha wake zao wasichukue chochote katika vile walivyowapa wake zao. Lakini kuna baadhi ya hali inaruhusiwa mume kuchukua katika kile alichompa mkewe, na miongoni mwa hali hizo ni hali ya mwanamke kujivua ambayo inaitwa al-khul'u. Na tunatambua kama tutakavyokuja kuona, miongoni mwa utaratibu uliowekwa kwenye khul'u ni pamoja na mwanamke kurudisha sehemu katika mahari, au kwa lugha pana kurudisha mahari. Kwa hiyo wakati huo mume anaruhusiwa kupokea hiyo mahari na anaruhusiwa kutumia hiyo mahari, wala hataingia katika makosa kwamba amechukua sehemu katika vitu ambavyo alimpa mkewe, kwani hapa hali ni tofauti na hali za kawaida. Hii ni hali ya kujivua. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kinazungumziwa katika kipengele hiki. Wanatuambia ahlul ilmi rahimahumullahu ta'ala, hadhihi al-ayatu fiha jawazu al-khul'u. Aya hii inaashiria juu ya kufaa mwanamke kujivua. Taib, katika mambo yaliyokithiri hasa zama hizi ni pamoja na wanawake kujivua. Kuna kipindi talaka zilikuwa zimekithiri sana. Inawezekana labda wakati huo wanawake walikuwa hawajui kwamba kuna mlango wa kujivua, lakini hivi sasa inawezekana kujivua kumekithiri kuliko talaka. Hivyo ni vyema tukazijua baadhi ya ahkam ambazo zinahusiana na al-khul'u au lugha nyingine kujivua, sababu ni jambo ambalo lipo kisheria na limetolewa maelekezo kisheria. Nini maana ya khul'u au nini maana ya kujivua? Wanasema al-khul'u huwa firaqu az-zawji zawjatahu bi'iwadin minha au min ghairiha, ni mume kutengana na mkewe kwa mke kutoa fidia au mbadala, sawaan fidia hiyo iwe inatoka kwa mke au inatoka kwa mwingine kwa niaba ya mke. Ukiangalia mfano talaka haina iwad, haina badala.
Ni kiasi cha mwanamume kuandika au kiasi cha mwanamume kutamka, na talaka inakuwa tayari imeshapita. Lakini ili khul'u ikamilike, panatakiwa pawe na iwad, kitu cha kufidia, kitu mbadala. Sawaan hiyo iwad inatoka kwa mwanamke au inatoka kwa mwingine yoyote, taban asiyekuwa mume, maana mume ndio atakayepewa na ndiye atakayekabidhiwa. Labda aamue kumzawadia mke, alafu mke arudishe tena kwa nani? Kwa mume. Nini hikma ya kuwekwa hii khul'u? Taban khul'u iko kwa mwanamke, lakini pia inahitajika ridhaa ya mwanamume, lakini ipo kwa nani? Kwa mwanamke asili yake. Nini hikma ya kuwekwa khul'u? Wanasema hikma ya kuwekwa utaratibu huu wa kujivua ni takhlisu zawjati min az-zawji ala wajhin la raj'ata lahu 'alayha illa biridaha wa 'aqdin jadid. Hikma ni kumuokoa mwanamke kutokana na mwanamme kwa njia ambayo huyo mwanamme hataweza kumrudia huyo mwanamke isipokuwa kwa ridhaa yake, ni maana kwa ridhaa ya mwanamke na ndoa mpya. Kwenye talaka hasa talaka ya kwanza na talaka ya pili, mwanamke akiwa kwenye eda, mume anaweza akamrudia, sawa mke aridhie ama asiridhie. Lakini kama ndoa imevunjwa kwa njia ya khul'u, hata kama ndiyo mara ya kwanza, hapajawahi pita talaka yoyote, mwanamke akajivua na mume akamkubalia, hiki ni kipindi ambacho huyu mume hawezi kumrudia tena huyu mke isipokuwa kwa ndoa mpya ambayo itahitajia ridhaa ya mke na lazima pafungwe ndoa mpya. Imekuja kwenye hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma anna imra'ata Thabit ibn Qais atat an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika matukio ambayo yaliwahi kutokea ya khul'u zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ni hii habari ya huyu mwanamke aliyekuwa ameolewa na Thabit ibn Qais radhiallahu ta'ala anhu. Huyu mwanamke alikwenda kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akasema: ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, Thabit ibn Qais, mume wangu huyu Thabit ibn Qais, ma a'tibu alayhi fi khuluqin wala din, simsemi vibaya, hana mapungufu, si katika tabia zake wala dini yake. Yani tabia zake mashallah, tabia nzuri, dini yake mashallah, yuko vizuri. Walakini akrahu al-kufra fi al-islam, lakini nahofia kama nitaendelea kubaki naye huenda nikaingia kwenye kufuru baada ya kuwa tayari mimi ni Muislamu. Na taban wanasema wanachuoni, kufuru aliyokusudia ni ile kufuru ya kumkufuru mume au kukufuru wema wa mume. Japo wapo waliofasiri kwamba kufuru hii ni kufuru kwa maana ya kufuru, lakini al-aqrab insha Allah taala ni ile kufuru kwa maana ya kuukana wema anaofanyiwa na mume. Maana mke kama hakupendi, mfanyie utakavyomfanyia, hutakuwa na jema kwake. Kwa hiyo mke wa Thabit ibn Qais akaona jinsi hali ilivyo. Kweli Thabit ibn Qais dini yake masha Allah, tabia zake masha Allah, lakini kuna mambo huyu mke hayapendi kwa mumewe, na anachelea kama ataendelea kubaki naye huenda ikawa ni sababu ya kumtia kwenye kufru, ya kuzikufuru neema. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kuambiwa hili akaelewa, na kinachoeleweka kwamba Thabit ibn Qais dini yake iko vizuri, tabia zake ziko vizuri, lakini simpendi, simtaki, ndio maana yake. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume alayhi salatu wassalam akasema, atarudina alayhi hadiqatahu, je, utamrudishia bustani lake? Na inasemekana mahari aliyoyatoa Thabit ibn Qais wakati anamuoa huyu mwanamke ilikuwa ni shamba la mitende.
Ilikuwa ndio mahari. Taban ni mali yenye thamani kubwa. Kwa hiyo mwanamke anataka kujivua, Bwana Mtume akamuuliza, atarudina alayhi hadiqatahu, je, utamrudishia shamba lake? Bi maana ndio mahari uliyopewa, utarudisha? Akasema naam, nitarudisha ya Rasulullah. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia Thabit ibn Qais, iqbali alhadiqata wa talliqaha tatliqa, kubali hilo shamba urudishiwe mahari yako na mpe huyu mwanamke talaka moja. Hii hadithi ni asli katika khul'u. Taban mwisho limetumika neno talaka, litakuja tafsiri zake huko mbeleni, lakini kilichotokea hapa ndicho ambacho kinaitwa al-khul'u, mwanamke kujivua. Na wakati huyu mwanamke amekuja kuomba kujivua, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, unatakiwa kurudisha shamba, na hilo shamba lilikuwa ndio mahari aliyopewa wakati wa ndoa. Ni wakati gani itafaa mwanamke kuomba kujivua au kutaka kujivua? Wanasema itafaa mwanamke kuomba kujivua pale ambapo atachukia tabia za mumewe au atachukia maumbile ya mumewe. Anamwona huyu mbaya, ameharibika, hanifai tena, au anaona tabia zake sizimudu tena, zimekuwa tabia mbaya. Kwa hiyo akimchukia ima dini yake au yani akimchukia tabia zake au akachukia maumbile yake, na akahofia kwamba nikiendelea kubaki naye huenda nitashindwa kusimamia wajibu wangu katika hii ndoa. Hali ikifikia hapo, hakuna ubaya mwanamke kuomba kujivua, na atatakiwa kurudisha mahari aliyopewa na mumewe wakati wa ndoa. Kwa hiyo kuna vitu viwili vya kuzingatia. Kitu cha kwanza, mwanamke awe kachukizwa na tabia za mumewe, bimaana amekuwa na tabia mbaya, mvuta sigara mfano, mlevi, ana mdomo mchafu, ni mwanamume ambaye hana staha, au kachukizwa na umbile la mume. Inawezekana yametokea kutokea, mwanamume kaungua sura, ikawa upande mzima huu umeungua moto, au kimetokea kingine chochote, muonekano wake wa kimaumbile ukabadilika yule mwanamume. Hili la kwanza. Lakini la pili, mwanamke akahofia kwamba nimemchukia kwa moja kati ya mawili, lakini nashindwa kuvumilia kiasi ya kwamba kwa vile ninavyomchukia nitashindwa kumtekelezea haki zake. Ikifikia hatua hiyo, hakuna ubaya mwanamke huyo kuomba kujivua. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, al-khul'u alladhi jaa bihi al-kitabu was-sunna, khul'u ambayo imetajwa na imeelezwa ndani ya Qur'an na Sunna, an takuna al-mar'atu karihatan lizawji turidu firaqahu, ni ile hatua ya kufikia mwanamke anamchukia mumewe na anaona hakuna namna zaidi ya kutengana naye, fatutihi sadaq au ba'dahu fidaa nafsiha, hapo atatakiwa arudishe yale mahari au sehemu katika mahari kwa ajili ya kujifidia, kama yaftadi al-asiru, kama anavyojifidia mateka. Kisha akasema wa amma idha kana kullu minhuma muridan li sahibihi fahadha al-khul'u muharramun fil islam, ama ikiwa kila mmoja bado anamhitajia mwenzake, bado anamtaka mwenzake, mume anamtaka mke na mke anamtaka mume, hapo mke kujivua ni haram, maana sababu itakuwa bado haijapatikana. Swali jingine ambalo wanalijadili wanachuoni, nini hukumu ya khul'u ikiwa mwanamme masha Allah yuko sawa sawa, hana aibu yoyote kwa mkewe, lakini mke akataka kujivua tu, mimi simtaki, nataka kujivua.
Una nini? Amekukera nini? Haja nikera, simtaki tu. Na mwanamume akiangaliwa, mashaallah, mustaqim fi dinihi wa fi khuluqihi wa fi muamalatihi. Je, khul'u ikitokea katika hali kama hii, khul'u hiyo inazingatiwa ama haizingatiwi? Kwa maana hapa kuna mambo mawili. Katika hali kama hiyo haifai kwa mwanamke kudai khul'u, ni haramu. Yani anataka kujivua, akiulizwa sababu, nimeamua tu, ni haramu. Lakini hatua ya pili, labda mume alikuwa hajui, nataka kujivua, nipe mahari, nimekubalia, lete mahari. Watu wanakuja kujadili familia, wewe umejivua kulikoni? Ana shida gani yule? Ah, ana shida, simtaki tu. Je, ile khul'u itapita ama itakuwa haijapita? Wako baadhi ya wanachuoni waliosema khul'u hiyo kuombwa ilikuwa ni haramu au ilikuwa ni makruh, lakini madamu imetoka basi inahesabiwa kuwa imetoka. Kama watataka kurudiana ni kwa ndoa mpya na ridhaa mpya, lakini khul'u kupita imepita, madamu tu utaratibu wake umefuatwa. Mwanamke kaomba kujivua, mume akamkubalia, akarudisha mahari, hiyo imepita. Hata tukija kujadili kwamba hapa hapakuwa na sababu, kwa nini mmefanya hivi? Ndio ameshafanya. Kwa hiyo kama tunataka kuokoa jahazi ni baada ya mwanamke kumaliza eda yake ya kujivua, posa iletwe upya, ndoa ifungwe upya kwa mahari mapya. Wengine katika wanachuoni wakasema khul'u katika hali kama hii ni haramu, na hata ikifanyika haipiti. Ni haramu na ikifanyika hiyo khul'u haipiti. Na hawa nao wana dalili zao walizozitumia. As-sahih wallahu a'lam, kilicho sahihi Allah ndiye anayejua zaidi. Utaratibu wa khul'u ukishafuatwa, hata kama hapakuwa na sababu, hiyo khul'u kisheria inakuwa imepita. Inawezekana mmoja katika wanandoa akawa ameingia kwenye makosa, lakini kupita kwa khul'u inakuwa tayari imepita. Katika yale ambayo ya kuzingatia pia kwenye kipengele hiki, kama wanavyotueleza wanachuoni, ni haramu kwa mwanamme kumtesa mkewe wa ndoa ili ifike wakati mke afikirie kujivua kwa lengo la kuwa mume arudishiwe mahari yake au amkomoe mkewe kwa kupewa mali alionayo mkewe. Ni haramu mume kufanya hivyo. Na kuna baadhi ya wanaume hasa anamkera mke, anamkera mke, anamkera mke, mke akidai talaka anaambia mimi sikuachi, labda ujivue. Hapa sikuachi, labda ujivue. Kufanya hivyo ni haramu. Allah azza wa jalla anasema wala ta'dhuluhunna litadhhabu biba'dhi ma ataytumuhunna, msiwatie kwenye misukosuko, msiwatese wake zenu ili muondoke na sehemu katika mali mlizowapa. Bimaana msiwatese ili wafike wakati wajivue ili mchukue mahari. Mkifanya hivyo hakika mtakuwa mmefanya haramu. Swali jingine la muhimu au nukta nyingine ya muhimu kwenye khul'u. Je, kwenye hii mahari anatakiwa mume arudishiwe mahari kama alivyotoa au chini yake, au anaruhusiwa kuomba hata zaidi ya mahari? Umeoa mahari milioni 1, mmeishi miaka mlioishi, imefika wakati mke ametaka kujivua, umemkubalia, si anatakiwa atoe mahari, arudishe mahari? Je, unaweza ukamwambia arudishe kile kile ulichompa kwa maana milioni 1, au kinatakiwa kiwe chini, au inafaa hata kuwa zaidi ya milioni 1, kwamba ili uwe umejivua weka juu ya meza milioni 2. Lipi ni lipi katika hili? Baadhi ya wanachuoni Wanasema inafaa juu ya mume kuomba zaidi ya mahari aliyotoa. Inafaa mume kutaka zaidi ya mahari aliyotoa. Si umetoa 100,000 wakati wa ndoa, akitaka kujivua anamwambia anataka 500,000. Baadhi ya wanachuoni wanasema wala haina shida, inafaa. Kwa nini inafaa? Wakastadili na aya hii, fala junaha alayhima fi maftadat bih, hakuna ubaya juu yao katika kile ambacho mwanamke atakitoa kama fidia. Wakasema Allah akataja tu fidia, lakini hajataja kiasi cha fidia. Kwa hiyo hata kikiwa kingi bado aya inaruhusu. Na wakaichambua chambua hii aya kwa mujibu wa lugha, fala junaha alayhima fima iftadat bi, wakasema hii ma ni min siyaghi al-umum, kwa sababu ni ismu mausul, fi maftadat bi, fi alladhi iftadat bi, na ismu al-mausul inabeba kidogo, inabeba kingi. Kwa hiyo hata kikiwa kingi ruhusa. Na wakasema hii fidia kujivua ni sawa na fidia nyingine tu, yani anayepokea fidia ndo anayepanga fidia, kwamba hapa ili utoke salama niachie kiasi fulani. Kwa hiyo na mume pia hapa ana uhuru wa kupanga hiyo fidia ambayo mke ataitoa ili ajikomboe kwenye hii ndoa kwa njia ya kujivua. Hizi ni baadhi ya dalili zao. Lakini wengine wakasema hapana, haifai kuomba zaidi ya kile ulichotoa, haifai zaidi ya kile ulichotoa. Na taban wakatumia baadhi ya dalili ikiwemo hii hadithi ya Thabit ibn Qais. Wanasema imekuja kwenye baadhi ya riwaya kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alimwamrisha Thabit ibn Qais apokee tu mahari aliyotoa ambayo ni shamba la mitende, wala asizidishe zaidi ya hapo. Kwa hiyo hawa kwa riwaya hizo wakasema haifai kuzidisha zaidi ya mahari uliyoyatoa. Lakini wengine wakasema, kauli ya tatu, wakasema akhdhu ziyada makruhun lakini al-khul'a yasihu, kuchukua ziada ni kitu kinachochukiza. Kuchukua ziada ni kitu kinachochukiza, ijapokuwa ukichukua ziada ile khul'u itakuwa ni khul'u sahihi, wala hutalazimishwa kurudisha ile ziada. Lakini kuzikusanya hizi kauli zote, wanasema wanachuoni, ikiwa mke yeye kama yeye atarudisha na ziada kwa khiari yake, wewe unimwambia arudisha mahari, ulimpa 1,000,000 akarudisha 1.5 milioni, yeye mwenyewe tu. Ikiwa mke atarudisha na ziada, itafaa kwa mume kuchukua hiyo ziada, pamoja na kuwa hii si tabia nzuri, yani kufanya hivyo hata kama ni halali, lakini kitabia na kimaadili hii itakuwa bado haijakaa vizuri. Ndio maana amesema Maimun ibn Mahran, mmoja katika wanachuoni, anasema man akhadha akthara mimma a'ta lam yusarri bi ihsan, yoyote ambaye atachukua zaidi ya kile alichotoa, huyu anakuwa hajaacha kwa wema. Ni kama vile umeacha lakini unataka kumkomoa, na mara nyingine unajua hiki hana. Kwa hiyo turudi katika msingi, ikiwa mke atarudisha mahari na ziada, hakuna vibaya au hakuna ubaya mume kupokea, lakini si katika tabia njema. Upande wa pili, ikiwa mume mwenyewe sasa ataiomba hiyo ziada, kwamba mahari yako yalikuwa 100,000 lakini nirudishie 200,000, wanasema hiyo ziada itazuiwa, hatapewa ziada kwa sababu mbili kuu. Hii ni mamlaka zinazohusika au wasimamizi wa hiyo khul'u wanatakiwa wazuie hiyo ziada kwa sababu mbili kuu. Sababu ya kwanza, wanasema ziada laysa laha had wan-nufusu majbula ala hubbi at-tama'. Siku zote mlango wa ziada ukifunguliwa hakuna ziada yenye ukomo.
Na nafsi imeumbwa katika tamaa ya kupenda mali. Kwa hiyo kama mlango wa ziada huu utaachwa wazi, inawezekana mtu mahari yake alitoa 100,000 kwenye khulu akadai milioni 10. Mwanamke wa watu anazipata wapi milioni 10? Kwa hiyo kwa sababu ziada haina kikomo, wanasema wasimamizi wa khulu wanatakiwa pale mume anapoomba ile fidia yenye ziada juu ya mahari yake, wanatakiwa wazuie hiyo ziada. Lakini sababu ya pili, anna ibahata ziyada qad tughri al-azwaj bil-'adl. Kana mlango huu wa ziada utafunguliwa tu, huenda ikapelekea baadhi ya wanaume kwa maksudi wakawatesa wake zao ili wanawake wajivue, wawapige faini kubwa, wapate mitaji ya kuendelea na maisha. Lakini mwisho wa siku, hakika tabia njema kwenye khul'u si tu kuchukua yale mahari uliotoa, bali huende ikawa wema zaidi kuchukua chini ya kile ulichotoa. Kuna baadhi ya nchi au baadhi ya maeneo unapotaka kuoa wanawake wana mahari ambayo hayafikiriki, mahari kubwa sana. Hizi mahari kubwa zikawa ni fursa kwa baadhi ya wanawake. Wengine huingia katika ndoa, wanapopewa zile mahari kubwa wanaleta tafrani katika maisha yao ya ndoa, ndoa zinavunjika, anarudi nyumbani tayari anamtaji. Hili lipo kwa upande wa wanawake. Hii haina maana kwamba mahari kubwa haramu, hapana, mahari kubwa ni halali. Lakini wengine wameitumia fursa vibaya, wakafanya kwamba mahari ni mtaji, anaingia katika ndoa, macho yake yako kwenye mahari yake, anaangalia kila namna aivuruge ndoa ili arudi kwenye mahari yake, aendelee na maisha yake. Kuna watu baadhi ya jamii mahari unakuta ni nyumba, nyumba kabisa, full furniture nyumba. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu anapambana anajenga nyumba ndio hiyo hiyo kwa jasho na damu, kumbe anajenga mahari. Ameoa mwezi mmoja, mwaka mmoja, yeye na mkeo wanaishi kwenye nyumba ile ile. Mke anafanya kila namna akosane na mume ili mume amwache, na mwisho wa siku ukimwacha mkeo katika hali hii, unatoka wewe kwenye nyumba unakwenda kuanza moja, mwanamke anabaki pale. Ataamua mwenyewe kama atarudi kwao, nyumba ataipangisha, tayari umeshampa mtaji na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo kama hili lipo kwa wanawake, basi hata kwenye fidia mlango wa ziada unatakiwa uzuiwe, ili baadhi ya wanaume wasifanye kuwa ni fursa. Tayeb, mwanamke aliyejivua anakaa eda kiasi gani? Wanazuoni hapa wamekutana, wapo waliosema atakaa eda kama mtu aliyeachwa talaka ya kawaida, bi maana kama ni wa periodi tatu, periodi tatu, kama ni wa miezi mitatu, miezi mitatu. Lakini wengine wakasema hapana, mwanamke aliyejivua eda yake ni periodi hii, ni periodi moja, ni kiasi cha kutahirika. Baada ya hapo, au kupata periodi na kutahirika, baada ya hapo inakuwa khalas, anaendelea na utaratibu wake. Na kila kauli taban wana mashiko yao, na huenda kauli iliyo karibu zaidi na sahihi ni hii ya kusema kwamba mwanamke aliyejivua anakaa eda periodi moja, wallahu ta'ala alam. Na hii ni kwa ajili ya kumfanyia takhfif na wepesi, kwa sababu tayari huku kaumizwa kwa kurudisha mahari, akiendelea kuumizwa tena kwa kukaa eda ndefu, itakuwa ananyanyasika. Japo wapo wanachuoni waliosema atakaa periodi tatu kama ulivyo utaratibu wa eda. Je, kujivua inahesabika katika talaka? Kwa maana mtu alimwacha mkewe kabla talaka moja, alafu mke akajivua, je, huko kujivua kutahesabika kuwa ni talaka ya pili? Au mfano mwingine, mtu kamwacha mkewe talaka mbili, alafu mke akaja kujivua, je, huko kujivua kutahesabika kuwa ni talaka ya tatu?
Ili kujivua huko kuzingatiwe kwa mujibu wa talaka na nafasi yake au na namba yake. Haya pia wameeleza wanachuoni. Wapo waliosema kujivua kunahesabika katika talaka na wengine wakasema hakuhesabiki katika talaka. Na huenda kauli sahihi, wallahu a'lam, ni kwamba kujivua kuhesabiki kuwa ni talaka, kwa sababu talaka anayemiliki ni mume moja kwa moja, lakini khul'u mume ni ridhaa tu, lakini anayeomba khul'u na kujivua ni mke. Pia wamestadili na aya hizi hizi ambazo tunazisoma, sababu hapa aya zinazungumzia al-khul'u, illa an yakhafa alla yuqima hudud Allah fa in khiftum alla yuqima hudud Allah fala junaha alayhima fima iftadat bih. Wanasema aya hizi zinazungumzia khul'u baada ya kutaja kwamba talaka ni mara ngapi? Ni mara mbili. Alafu ukienda kwenye aya inayofuata inazungumziwa tena talaka ambayo itakuwa ni talaka ya tatu. Fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra. Kama khul'u itakuwa ni talaka, basi talaka zitakuwa ni nne, na hilo halipo. Kwa hiyo khul'u ni kitu kinachojitegemea, hakiingii katika talaka. Ana maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam alipomwambia Thabit ibn Qais, likubali shamba na umuache talaka moja. Wanasema hii inamaanisha ni lazima mume atamke kumwacha mkewe, ila kwa kumkubalia au matamshi mengine yoyote. Bi maana mwanamke anapoomba kujivua, wanamwambia nimekuacha au nimekubali wewe kujivua. Au imetumika neno talaka kwa maana ya lugha, sababu talaka kwa maana ya lugha ina maana ni kufarikiana, ni kuachanisha vitu vilivyokuwa vimeshikana. Kauli za wale waliosema kujivua si katika talaka inaonekana kidogo ni kauli ambazo zina mashiko kuliko kauli za wale waliosema kujivua ni katika talaka. Inapofikia mwanamke kweli hakutaki na sababu za kisheria zikawa zimekamilika, mwanamume usiwe mzito katika kupokea ombi lake la kujivua kwako, maana ukiendelea kumng'ang'ania huenda akatokea mengine ambayo hayatakuridhisha wewe wala hayatamridhisha Allah azza wa jalla. Huenda sheria ya Allah ikavunjwa na wewe ukawa ndiyo sababu. Wewe mwanamume umepewa talaka, na unapotoa talaka wala umuombi mke, nimekuacha, ameachika. Kwa hiyo ikifika mke amedhikika kuishi na wewe na hakuna namna, akaomba kujivua, madamu vigezo vya kisheria vimekamilika, mkubalie. Ndio maana ukirudi kwenye hilo tukio, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipofuatwa na huyu mwanamke, alimwambia Bwana Thabit ibn Qais, iqbal alhadiqa, iqbal alhadiqa, wewe pokea hilo shamba, bi maana pokea hayo mahari. Inawezekana amri ikawa ni ya ulazima au amri sio ya ulazima, lakini mpaka Mtume alayhi salatu wasalam kasema hivi, manake ukiendelea kumng'ang'ania mwanamke ambaye hakupendi, unatarajia nini? Hatakutii, hatakusikiliza, utaishi kwa amani? Aljawabu la. Japo upande wa pili, kwa kina mama dada zetu, wasiwe wepesi na wao kukimbilia kwenye khulu. Hazionekani sababu za maana. Mimi sikutaki, najivua. Hapana, watu hawaoani ili waachane. Katika malengo ya ndoa kuna kuachana? Hapana, kuachana sio malengo ya ndoa, ni mambo ambayo yanatokea baadaye kwenye maisha ya ndoa. Kwa hiyo pamoja na kuwa mlango huu upo, lakini ndoa ni jambo zito. Misingi ya ndoa ni misingi mizito. Wewe mume usiwe mwepesi kutoa talaka, wala mke asiwe mwepesi kuomba kujivua. Taib, nukta ya mwisho ya kumalizia katika nukta nyingi zinazohusiana na khul'u. Je, ni lazima mwanamke atoe mwenyewe ile hela? Mume anamkubalia ajivue, ni lazima iwe hela yake? Sio lazima.
Anaweza akatoa yake anayoimiliki au anaweza akatolewa na mwingine yoyote kwa niaba. Na haya ni mambo ambayo yanatokea. Familia imekaa wakaona, jamani, hivi mnavyokwenda ni bora huyu mwanamke ajivue. Mume amekubali, wacha ajivue. Shingapi nahitajia? Milioni. Mwanamke maskini hana mbele hana nyuma. Inawezekana familia ikamchangia, hii hapa milioni, mpe huyo bwana ili mmalizane kwa wema. Kwa hiyo hakuna sharti kwamba lazima iwe ni hela yake binafsi, hapana. Kama ana uwezo inawezekana akatoa yake binafsi, kama hana uwezo inawezekana akachangiwa na wale ambao ni watu wake wa karibu, ikamsaidia hiyo hela akaweza kujikomboa na kuendelea na maisha mengine. Wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'a. Tunarudi tena nyuma kidogo. Wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'a, wala si halali kwenu nyinyi wanaume kuchukua chochote katika vile mlivyowapa wake zenu, illa an yakhafa alla yuqima hudud Allah, isipokuwa kama wanandoa mke na mume watahofia kwamba wakiendelea kubaki pamoja watashindwa kuisimamia mipaka ya Allah. Hapa tukatanguliza maneno ili tuelewane. Ikifikia wakati mke kamchukia mume kiasi ya kwamba kila mmoja anaona mabadiliko kwa mwenzake, wakapitia hali ya kuhofia kwamba tukiendelea kubaki pamoja hapa hakuna ambaye atatekeleza wajibu wake au haki zake. Mke akaona mume huyu namchukia, nikiendelea kubaki naye sitaweza kumtii. Mume akaona mke namchukia, nikiendelea kubaki naye atanikera, nitamfanyia mabaya. Fa in khiftum alla yuqima hudud Allah. Sasa walioshirikishwa kwenye kadhia hii, awe ni hakimu, awe ni ndugu, wana familia, na wao wakaiona ile picha, nao wakahofia kwamba kweli hawa wakiendelea kubaki pamoja mipaka ya Allah itavunjwa, mipaka ya Allah itachupwa. Ikifikia hatua hiyo, fala junaha alaihima, hakuna ubaya juu yao. Yani hakuna ubaya juu ya mke kuomba kuvunja ndoa na hakuna ubaya juu ya mume kupokea fidia, kama hali imefikia hatua hiyo, kwa sababu katika hali ya kawaida haya mawili hayafai. Katika hali ya kawaida mwanamume haruhusiwi kuchukua chochote katika kile alichompa mkewe. Katika hali ya kawaida mwanamke haruhusiwi kuomba kuvunja ndoa baina yake na mumewe. Lakini kama hali itafikia hivi, fala junaha alaihima, hakuna ubaya juu yao. Fi maftadat bih, katika kile ambacho mwanamke amejifidia kwa ajili ya kujikomboa kwenye hiyo ndoa. Bimaana hapo mke anaruhusiwa kuomba kujivua na mume anaruhusiwa kupokea kile ambacho mke atatoa kama fidia. Kisha Allah anasema tilka hududullah. Haya yote yaliyotangulia kutajwa, tilka hii ni ishara zinaashiriwa hizi hukumu za kisheria zilizotangulia zinazohusiana na talaka na zinazohusiana na kujivua. Tilka hududullahi, hizo hukumu tulizotangulia kuzitaja, hiyo ni mipaka ya Allah. Fala ta'taduha, msichupe mipaka ya Allah. Mipaka ya Allah imegawanyika sehemu mbili. Mipaka kwa maana maamrisho na wajibu, yale mambo ambayo Allah ameyawajibisha juu yetu na ametulazimisha tuyafanye, hayo pia yanaitwa mipaka. Aina ya pili ya mipaka ni makatazo na mambo yaliyoharamishwa na Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo haya maamrisho kuyachupa ni kuyapuuza na kutokuyafanyia kazi. Haya makatazo kuyachupa Ni kuyaendea baada ya kuwa tayari tumekatazwa. Ndio maana kwenye makatazo, kwenye mipaka ambayo ni makatazo, Allah anasema tilka hududullahi fala taqrabuha, hiyo ni mipaka ya Allah, msiikaribie. Hapa inakusudiwa mipaka ambayo ni makatazo na mambo yaliyoharamishwa. Na kwenye mipaka, kwa maana mambo yaliyoamrishwa na kuwajibishwa juu yetu, Allah anasema fala ta'taduha, msiichupe mkaivuka mkaacha kuifanyia kazi. Tilka hududullah, hii ni mipaka ya Allah, fala ta'taduha, msiichupe. Maana yake haya ni maamrisho ya Allah azza wa jalla, huu ni utaratibu wa Allah azza wa jalla. Anaingia kwenye talaka afuate utaratibu huu, anaingia kwenye khul'u afuate utaratibu huu. Maana yake ni kwamba Allah azza wa jalla ametoa utaratibu wa talaka kama alivyoweka utaratibu wa ndoa. Allah azza wa jalla ametoa utaratibu wa kujivua kama alivyoweka utaratibu wa ndoa. Hivi jamani, kwa nini tunapotaka kufunga ndoa tunawatafuta mashehe, utaratibu unafuatwa, lakini kwenye kuacha sisi wenyewe tunakuwa mashehe? Ni wachache mno ambao watakerwa na wake zao mpaka wakafikiria talaka, alafu wakawatafuta wa kuwauliza kwamba huyu kanikera 1 2 3, kwa hizi kero kwanza talaka inafaa? Naam, naachaje? Ni wachache mno. Wengi tu unakuja kupata taarifa ashamwacha zamani. Ala, mbona ghafla namna hii? Kwenye kuoa hujaoa ghafla umetushirikisha bwana. Na ulikuwa unataka miongozo wiki kabla ya ndoa, jamani itakuwaje, utaratibu ukoje? Nasikia kuna mambo ya tende sijui na maziwa, hii imekaje kaje. Lakini kwenye kuacha huna hili wala lile. Tilka hududullahi fala ta'taduha, hiyo ni mipaka ya Allah, msiichupe, msiivuke. Taib, kama unajua utaratibu wa kuacha utafuata huo utaratibu, lakini kama hujui unatakiwa uulize. Tilka hududullahi fala ta'taduha, hiyo ni mipaka ya Allah, msiichupe. Waman yata'adda hududallah, na atakayeichupa mipaka ya Allah akaacha kuyafanya yale aliyowajibishiwa akayafanya yale aliyokatazwa, faulaika, hao wenye kuchupa mipaka ya Allah, humu dhalimun, hao ndiyo madhalimu. Wanakuwa wamezidhulumu nafsi zao, wamewadhulumu wake zao, wamefanya haramu wakati ambao kulikuwa kuna mlango wa halali. Neno dhulma ni neno zito, na katika uzito wa dhulma ukafiri pia unaitwa dhulma. Walkafiruna humu dhalimun, na makafiri ndiyo madhalimu. Kwa hiyo unapoitwa dhalimu usidhani kwamba ni kitu chepesi. Hapana, hakuna dhalimu ambaye atakuwa yuko sawa abadan, sawaan dhulma yake iwe kubwa ama dhulma yake iwe ndogo. Naona muda tayari umetuacha mno, muda si rafiki. Kwa hiyo kipengele hiki cha khul'u kiwe ndio kipengele cha mwisho leo. Majlisi ijayo insha Allah taala tutajitahidi kwa udi na uvumba angalau tumalizie hii aya ya 230 ambayo inazungumzia talaka ya tatu, alafu tutaje faida kwa ujumla kwenye hizi aya mbili zinazozungumzia talaka pamoja na kujivua. At-talaqu marratan, talaka rejea ni mara mbili, ya kwanza na ya pili. Faimsakun bima'rufin au tasrihun biihsan, mwanamke akiwa kwenye eda, kwenye talaka hizo rejea, moja kati ya mawili ambayo mume anaweza kufanya ni kumzuia kwa wema au kumwacha kwa hisani. Wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'a, wala si halali kwenu kuchukua chochote katika vile mlivyowapa wake zenu, illa an yakhafa alla yuqima hudud Allah, isipokuwa itafaa pale ambapo watahofia wanandoa wawili kwamba kwa kuendelea kubaki pamoja hawawezi kuisimamia mipaka ya Allah. Fa in khiftum alla yuqima hudud Allah, Ikiwa nanyi mlioshirikishwa mahakimu au ndugu, nanyi mtahofia kwamba kweli kwa hali hii walionayo hawawezi kusimamia mipaka ya Allah, fala junaha alaihima, hapo hakuna ubaya juu yao, fi maftadat bi, kwa mume kupokea kile ambacho mke kakitoa fidia kwa ajili ya kujikomboa kwenye kujivua. Tilka hududullahi fala ta'taduha, hiyo ni mipaka ya Allah amewekea, msivuke. Waman yata'adda hududallahi, na yoyote ambaye ataivuka mipaka ya Allah, wowote ambao wataivuka mipaka ya Allah, faulaika humudh dhalimun, hakika hao hasa ndiyo madhalimu, maana wameyafanya mambo ambayo yameharamishwa na Allah azza wa jalla. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.